Umekuwa ukishughulikia ama nini ilifanya kabisa ukaamua ukasema wacha nikae kando kidogo niache mbwembwe?
Nataka kusoma kama mbunge.
Hello guys, hope you're doing great. My name is Trudy Kitui, of course the queen of content, and today we are here inside the African Arts Entertainment Awards and we have the winner, KRG The Don. Hizi awards zimefanya tukapata KRG jamani. Mambo vipi?
Mambo best in the world, Mungu anasaidia.
Mambo imechemka siku hizi, ulitutupa.
Wapi? Nimekuwa busy tu na shughuli zangu, unajua mimi ni mtu wa mambo mengi.
Ehe. Ehe.
So kidogo nilikuwa nime hold nikafanya fanya mabiashara zangu nini nini. Nipange pange one two, najua najiandaa kwenda siasa.
Ehe, ehe.
So inahitaji lazima ni focus kwa vitu mbili tatu. Yeah man.
Kabla tuingie kwa story kabisa, wacha tuongelelee award.
Yeah.
Umewin award. Labda tuelezee hii award umewin ni gani na also how is the feeling right now?
Yeah, best Afro dance. The award yenye nimewin kwa category yenye nilikuwa nimenominatiwa ni Afro Dancehall. Ngoma yenye ilikuwa nominated ni Time Bomb. Nilikuwa nime drop last year. Yeah, I think the beginning of last year, so ilifunika the whole last year and this year. Yeah, and I appreciate this award is for my fans. Yeah man, na wamefanya nimetoka pale nilikuwa nimejificha.
Ehe.
Yes.
Haya, tuingilie hapo kwa kujificha KRG. Umetulia like almost a year. KRG ameamua kunyamaza kabisa, industry ndo ile venye iko. What are you up to? Nini umekuwa ukishughulikia ama nini ilifanya kabisa ukaamua ukasema wacha nikae kando kidogo niache mbwembwe?
I'm a very ambitious person.
Yeah.
Niko na dreams mingi sana. So ya entertainment nilisha achieve. Nikasukuma mafans wako wanapenda. But kuna sekta zingine nilikuwa ni kidogo na sija prepare vizuri. So I had gone to prepare a few things here and there which are personal kidogo. And I'm here. Yeah.
Ukitulia kuna watu walikuwa wanasema KRG amesota, KRG ako depression, KRG ana fight vitu mingi, stress hapa kule. What do you have to say about that? Juu najua uliona hizo vitu sana kwa mtandao, watu wakisema, hata wengine walikuwa wanasema nimepigia KRG simu nimeona yuko sawa. Ulikuwa unaona vitu kama hizo?
Nani amesema amenipigia simu?
Hukuona Kasipul akisema alikupigia simu akacheck on you?
Hizo ni mbwembwe zao tu, unajua mimi watu waje ninaongea nao.
Ehe.
There are few guys. Me, I'm okay. I'm just busy with other things. Mambo ya kusema hizo sinema wanasema hizo ni porojo zao. Because mi naitwa Buga, mzee wa miaka 650.
Ehe.
Mambo ni mingi kwa dunia yangu.
Ehe.
So I have a lot of things that I've been working on, and soon will be revealed to the public. A few things will be revealed. Of course, not everything will be revealed. And also, don't forget I'm a father, so I have to take some time and go and check out a few things that I need to take care of as a father. Yeah, man.
Aha, you just mentioned that yes, kuonekana hapa kwenye event kumaanisha Buga amerudi back. Umerudi kabisa, to expect now we'll be seeing you back to back content pale, videos hapa kule.
A few things will change, of course. Mode of business will change. But music, expect a lot of music because my fans nimeongea na wengi sana.
Aha.
Like my fans wanalia, "Buga rudi bana, nini nini.
Ehe.
Industry imenyamaza bila wewe, hakuna mbwembwe, hakuna nini." Naambia okay. Nimewasikia basi. Let me prepare myself and then I come back again. So I think for now mambo itachemka tena zaidi, miaka 650 niwapeleke mbio mbaya.
Aha. Aha.
Kama kawaida tu, miaka ni 650, tunaendelea kupambana na pilipili na ndimu. Buga nipo. Kwa wale wanasema sipo, waende YouTube waangalie kazi zipo ambazo nilikuwa nimewaachia ni nyingi, wa consume wajamaliza. And then more to come, more international collabos, local collabos, new music and so many other things. And also sasa since mnataka nirudi kwenye mitandao, basi tutabidi turn up in a big bad style, kwa sababu mimi ni Buga.
Aha. Yes.
Yeah man.
What did you miss?
Nothing, I miss nothing. I just love the peace that is offline.
Uh-huh.
Yeah.
So you have peace ukiwa hivyo offline.
Yeah, I enjoy more kwa sababu I'm watching now na mimi natafuta nione, natafuta mtu akunifurahisha.
Uh-huh.
So naangalia wawili watatu wananifurahisha na nasonga na maisha.
Aha.
Yeah man.
Because ulikuwa unachangamsha sana mtandao and ukafika mahali ukatulia.
Yeah.
Do you think industry yetu imerudi chini kidogo because Buga Miaka 650 aliamua kunyamaza na akaenda na kila kitu.
You know me, I didn't know that nilikuwa nabeba hii industry peke yangu. I didn't know that. I came to realize later after nimenyamaza kila kitu imepoa na watu wananipigia, "Mzee, wewe ndo tunaongojea mzee." I'm like, mnaningojea nifanye nini? Microphone ziko studio, beats ziko studio, wasanii wanabeba sauti zao, wafanye mziki tuone. Mimi, I was just pushing my energy. You know me, I was just contributing to what other people are bringing on the table. But kwa sababu others don't feel like they want to continue without me, ndio wameniamsha, yo mzee, amka. So I will come and do a lot of entertainment. Yeah man, and we'll see where it will take us. Yeah, I know we're gonna do greater things across the globe. Yeah man.
Do you feel umepata support kutoka kwa your fellow artist venye labda umetulia, them calling you, checking up on you, kutaka kujua rada ni gani, mbona huyu mtu wetu amenyamaza hivyo?
Yeah, a few of my friends, they you know them, they have access to me. So wanajua mahali watanipata.
Yeah.
We link up all the time. It's only that we don't record everything that we do. But I have met so many of them who depend on my energy because I came to realize so many of these artists, they depended on my energy. Bila mimi hawawezi kutoa ngoma ama hawana mtu wanatumiaga mimi kama graph ya kupima success ya mziki wao ama vitu vyao. So nitarudi ni wanitumie tena kama, lakini sasa raundi wajiandae vizuri kwa sababu kama haujakuwa star wakati mimi nimenyamaza one full year, basi mtahangaika hii town.
Watateseka.
Mtahangaika sana kwa sababu mimi Buga nimerudi na nimerudi kwa vishindo, nifanya hii kitu yenu style yenye hamjaona. Yeah man.
So unarudi na different style.
Yeah, different pattern of course has to be different. Do music that speaks to everybody, not a certain group of people now. Yes.
And because umekuwa umetulia, najua ulikuwa una observe Kenya yetu venye iko, vitu venye zilikuwa hapo kwa ground. What do you think? Kuna kitu moja uliobserve ukasema hapa na I need to speak about it, but you are not ready to talk about it. Hebu tuambie, unajua Buga wewe uogopangi, unasemanga venye iko.
There's so many things I want to speak about, but I don't think this is the right platform. Hii ni mambo tumekuja mambo ya award, we stick on the agenda of the night.
Award.
Then siku ingine sasa, kwa sababu nipo na una namba yangu, nitakwambia lini tukutane wapi kwa zile street zetu za umbea.
Zile za umbea.
Sasa tukae tupige umbea wa mjini, ndio nikupeleke na Rieng, nikwambie hapa mi naona hivi, pale naona vile, hapa kuko hivi. Unajua tupange vitu mbili tatu, sio? Yeah man.
Yeah. Okay, tukimaliza umezungumzia about being venturing into politics.
Yeah.
Unataka kusimama wapi na kama nani?
Nataka kusimama kama mbunge, lakini sehemu ambayo nasimama sasa sitaki kutangaza sahi kwa sababu kwa sahi siko interested sana in active politics. Yes, I'm learning. I took time also to learn politics and also make the right connection, because politics si kama mziki ati ni producer na manager na nini na nini, unafanya, unatoa, unaanza kufanya promotion. Politics, you have to understand a few things, learn what it takes to be a politician. Apart from that, it needs a lot of stamina, financial stamina. Apart from that, also it needs you to be on the ground and understand what are people going through, so that when you're coming to look for solutions, you know hii kitu naingia, solution ya kitu fulani niko naye, shida fulani niko na solution yake, shida fulani. So you have to prepare a lot of things. So and I've taken time to learn all those things, and I think I'm ready.
Okay, amazing. Before you forget, few months ago mlikutana na President William Samoei Ruto ukiwa na Kasipul, and amekuwa akiappoint people from in different categories na watu wakaanza kukumention pale, oh, mbona Buga hajapewa place fulani, alikuwa na rafiki yake, vitu kama hizo. Sijui kama zilikufikia.
Yeah, of course, so many people were expecting me to be given some position, but unajua rais ndio boss, yeye anaangalia mtu fulani ni mnoma sekta fulani. Kwa saa hii labda jina yangu haijafika kwa list, lakini in case akinipatia opportunity ya kuserve the public na niko na hiyo capacity, I don't mind working for the Kenyan population, kwa sababu the citizens, we live in Kenya.
Utachukua.
Of course, there are so many things that I know I can do better than so many other people. Given the opportunity to serve them on a few places, I Will take the opportunity and do my job.
Sawa sawa, karibu sana.
Yeah, man.
We missed you and we are happy to see you back.
Asanteni pia, mimi nilikuwa nimewamiss, wacha tuendelee kupambana sana pilipili, tuvurugane mtandaoni, sio?
Tuvurugane kabisa.
Shukran sana. Thank you.
Asante Buga. Aye.